Kwema kaka, niambie.
Safi. Naona huko na hamsha hamsha.
Aise, leo ni siku yetu nzuri, siku tamu, siku ya uzinduzi wa tamasha letu babu kubwa, tamasha la Mwananchi tarehe 7. Tunazindua leo ndani ya viwanja vya Zakie Mbagala. Tuko vizuri sana.
Sasa ligi ya NBC Premier League imekuwa namba 5 kwa ubora. Hii chachu inasaidiwa pia na nyinyi watu ambao mnajitokeza kwa ajili ya kusherehesha shughuli kama hizi. Je, Young Africa unaonaje katika msimu mpya?
Kwa kweli kwanza nikubaliane na wewe. Ligi yetu NBC sasa hivi imekuwa ligi namba 5 kwa ubora Afrika. Ubora ule unatokana na kufanya vizuri kwa vilabu vyetu vikubwa, especially timu ya Yanga. Tunasajili vizuri, ni lazima ligi yetu ipate ubora kutokana na usajili tunaoufanya, tunavyowekeza. Viongozi wetu wamejitahidi sana kuwekeza kwenye kilabu chetu. Tunasajili wachezaji wazuri, wachezaji wa kimataifa, wachezaji wenye viwango. Tunapata mafanikio mazuri kwenye michuano ya Kiafrika, na ndiyo sababu kubwa ambayo imesababisha ligi yetu iwe bora, iwe namba 5 Afrika. Lakini maandalizi ya NBC msimu ujao tumejipanga vizuri. Kama Yanga tumejipanga vizuri. Nimezungumzia usajili, tumefanya usajili mzuri sana. Timu yetu yote ya mwaka jana iliyochukua ubingwa mara 4, hiyo timu tunayo, haijaondoka. Lakini pia tumeongeza vifaa, tumeongeza wachezaji zaidi wa 5 mpaka 8. Kwa hiyo wachezaji ambao tumetafuta wachezaji bora, wachezaji wenye viwango. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba tutaendelea kutawala football ya Tanzania na tunakwenda kutetea ubingwa wetu wa mara ya 5 mfululizo. Hilo sina shaka nalo. Karibu sana.
Labda unaona kwa nini Young African haina kasumba kama timu nyingine kujaribu kupunguza kiasi kikubwa cha wachezaji, bali Yanga ni moja ya timu ambayo inahifadhi wachezaji wengi sana na usajili ambao wanafanya ni mchache sana. Labda management ya Yanga imeona nini?
Nikwambie kitu, Yanga inaongozwa na viongozi wanaojua mpira. Viongozi wa Yanga ni viongozi ambao wanaojua mpira, wameucheza mpira, wameuishi mpira. Usajili unaofanya ya Yanga ni tofauti na usajili unaofanya na vilabu vyote. Yanga tunasajili kutokana na viongozi wetu ambao wanaujua mpira. Tunasajili wachezaji walio bora, wana jicho la kuona wachezaji, mpira wanaujua.
Ndio.
Na ndio maana tutaendelea kuutawala mpira wa Tanzania miaka mingi ijayo. Hatuachii leo. Tunaweza tunachukua ubingwa zaidi ya miaka 10 ijayo. Hiyo nakuthibitishia.
Ndio.
Tuna viongozi bora, viongozi wanaojua kusajili, viongozi wanajua mpira, viongozi ambao wana jicho la kuona wachezaji, mpira wameucheza na wanajua wachezaji. Kwa hiyo tutaendelea kusajili wachezaji bora na tutaendelea kutawala mpira wa Tanzania. Lengo letu sasa hivi tumemaliza Tanzania. Target yetu ni kwenda kufanya vizuri michuano ya kimataifa. Tumekuwa tufanye vizuri michuano ya kimataifa kwa muda mrefu. Tumejitahidi, mwaka juzi tulifika fainali ya shirikisho, lakini mwaka uliofuata tulifika robo fainali ya Champions League. Mwaka uliofuata tulifeli. Kwa bahati mbaya tulishindwa kumfunga Mwarabu hapa Taifa, tulitafuta goli moja lakini halikupatikana. Lakini target yetu kubwa sasa hivi ni kwenda kufanya vizuri michuano ya kimataifa.
Kimataifa.
Tanzania tumemaliza. Hapa Tanzania hatuna mpinzani.
Ndio.
Ushanielewa?
Kweli?
Hatuna mpinzani Tanzania. Huyu ambaye alikuwa kidogo anajitahidi, umeona tumemkanda mara 5 mfululizo.
Nani wewe?
Sio mwingine ni Kolo. Kolo mnamjua?
Namba 5 wewe.
Namba 5 kwa nini?
Rank ya CAF.
She, namba 5 renki ya kafu ni miaka 4 alikuwa anafanya vizuri shekhe. Ni miaka 4 iliyopita alifanya vizuri kwenye ligi. Kwa bahati mbaya hakuna klabu ambayo imefikia hatua ile mpaka leo. Kama tungeingia sisi nusu, nani makundi, mechi ambayo tulifeli kupata goli moja, sawa, tungeingia makundi tulikuwa tunapata pointi 40 na kitu, tulikuwa tunamzidi yeye.
Ndio.
Lakini yeye kwa bahati nzuri alifanikiwa kuingia kwenye makundi ya shirikisho, akaingia fainali, kuna pointi ameziongeza. Kwa hiyo msimu tunaokwenda kuanza sasa hivi, na kuthibitishia blaza, tunakwenda kuingia makundi, tunakwenda kuongeza pointi zetu, nafasi yetu ya ubora Afrika. Na baada ya makundi tunakwenda kuingia robo fainali, tunakwenda kuongeza pointi zetu. Baada ya michuano hii ya mwaka huu tunakwenda kumpiku Kolo, tunakwenda kuchukua ubingwa, amini kuchukua ubora zaidi yake yeye.
Wanasema Yanga anasajili kwa ajili ya Kolo, kweli?
Hapana, sio kweli. Tunasajili kwa ajili ya kufanya vizuri michuano ya ndani na Afrika. Lakini Kolo ni mtu ambaye tunamudu. Hatusajili kwa ajili yake, tunasajili kwa ajili ya kufanya vizuri. Lakini Kolo hana uwezo wa kutufunga sisi, na ndio maana ndani ya miaka 5 Ndani ya miaka 5, hata wakati ambao mimi nilikuwa sisajili, nilikuwa sina uwezo. Kuna kipindi kigumu nilikipitia wakati wa Manji, nilipitia kipindi kigumu Manji alivyoondoka, lakini Kolo alishindwa kunifunga. Kwa hiyo Kolo hana uwezo wa kunifunga mie. Siku zote Simba hana uwezo wa kumfunga Yanga. Endapo Yanga watashirikiana, watakuwa kitu kimoja, watashikamana, Simba miaka yote hana uwezo wa kumfunga Yanga hata siku moja. Ukimwona Simba anamfunga Yanga, Yanga kuna migogoro, Yanga hawana umoja. Simba anapata nafasi ya kupenya. Na mara ya mwisho Simba alinifunga goli 5. Tulikuwa tunataka kumuondoa kiongozi wetu ambaye alikuwa hafanyi vizuri, hatumuelewi. Kwa hiyo tulijifungisha makusudi ili mradi ule mwenyekiti wetu afanye nini?
Ya kweli hayo.
Na kwa pia tulijifungisha tumuondoe, na baada ya kufungwa tulikuwa na nyumbani kwake tukamwambia ondoka, na aliachia kitimu. Lakini kama tunashikamana, utawala wa mheshimiwa Hersi umeuona Sheikh, toka ameingia Hersi mwaka wa 3 amekuta tuna ubingwa mwaka mmoja, sawa, akiwa kiongozi wangu mzee nani mwenyekiti aliyopita, sawa, mzee Msola alivyoingia Hersi, leo ni mwaka wa 3, sawa, na Hersi ataendelea kutawala mpira huu, ataendelea kumfunga Simba kadiri anavyoweza.
Kwa nini Simba?
Tunamfunga Simba kwa sababu kwanza nikwambie kitu. Simba sisi ni mtani wetu. Mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga, hilo halina uficho. Kwa hiyo timu hizi mbili zinaposhindana, kila mmoja anatamani amfunge mwenzake. Ndio raha ya mpira wa Tanzania.
Lakini simuona usajili wake.
Shehe, usajili wake kawaida sana.
Kuna soa.
Usajili wake kawaida sana. Usajili aliofanya mwaka huu Simba hauna tofauti na usajili aliofanya mwaka jana.
Kweli?
Kwa nini useme hivyo na unajiamini namna hiyo?
Ni kwa sababu kila siku Simba anasajili timu nzima. Kila mwaka Simba anatengeneza timu. Akitengeneza timu, sisi Yanga tunaibomoa. Kila mwaka tunabomoa. Na mwaka huu tumebomoa. Amesajili tena. Mwakani tunabomoa tena. Atasajili tena.
Lakini unasikia maneno ya
Jua kali sana kwa hiyo.
Msemaji yupi?
Nyuma yako pale kuna lile tenti la vinywaji kutoka GSM, au sio? Unapata vinywaji vya aina yote, au sio? Wapenzi wa maji pale wanapata maji kuanzia lita 1, lita moja na nusu, pamoja na nusu lita.
Kaka, nisikilize kaka. Hayo maneno ya Ahmed Ally hajaanza kuyaongea leo.
Kwa bei ya jumla pia na rejareja unapata pale, au sio?
Ahmed Ally huu ni mwaka wa 4 anaongea maneno hayo.
Lakini pia Yes.
Labda nikukumbushe.
Lakini pia kuna soda pia ambazo unazipata pale.
Huu ni mwaka wa 4 Ahmed Ally anaongea. Katika watu ambao kwa bahati mbaya wamepata bahati mbaya, naweza nikasema labda wanagundu ni Ahmed Ally.
Lakini pia kuna energy drink kutoka GSM unazipata pale. Napenda ufahamu kimoja baada ya kingine, au sio?
Kwa nini?
Tangu Ahmed Ally ameingia kuwa msemaji wa Simba, hajawahi kuchukua ubingwa wa aina yoyote, uwe wa FA uwe wa NBC.
Bwana, maji ya lita 1 hapo nyuma kwenye tenti letu hapo. Kwa bei ya rejareja ile chupa moja unapata kwa shilingi 500, au sio? Lakini pia tupo na maji ya lita 1 na nusu unapata kwa shilingi 600, Lakini pia tupo na nusu lita, au sio?
Kwa hiyo Ahmed Ally kwa bahati mbaya sana, mdogo wangu Ahmed Ally ana bahati mbaya. Mimi ningemshauri Ahmed Ally mwaka huu akikosa ubingwa awaachie Simba timu yao.
Pia na yenyewe unapata kwa shilingi
Huo ushauri wako.
Ushauri wangu wa bure, mwaka huu awaachie Simba timu yao, watafute msemaji mwingine.
400, au sio? Nyuma ya hilo tenti, yani nyuma yako hapo. Lakini pia tupo na soda kutoka GSM Pindi ambapo tunasubiria jambo letu kuanza na pindi ambapo tunaendelea kufurahia siku yetu.
Kwa bahati mbaya ameingia na bahati mbaya, inawezekana Ahmed Ally ana gundu. Kwa hiyo awachie Simba timu yao, wawachie Simba timu yao.
Simba!